Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HIBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa AlFatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HIBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha HIBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Hamed na karibu tena kwenye HIBBUL HALAL. Niko naye Somo Mtoto ambaye kwa kweli huwa tunapata fursa mara kwa mara kuzungumzia mambo mengi yanayojiri kwenye maisha yetu ya kila siku, hasa maisha ya ndoa, na kuweza kutoa fikra, kuweza kutoa miongozo na kuweza kutoa ushauri ili ndoa zetu ziendelee kuwa salama na iwe manake lile lengo hasa la ndoa lipatikane. Kwa kiasi kikubwa tumekuwa ni mchango mkubwa kupitia HIBBUL HALAL. Tunashukuru kwa maoni yenu, michango yenu, mapendekezo yenu, na pia tunaendelea kupokea maoni yenu na mada mbalimbali na fikra na kila aina ya ushirikiano. Hiki kipindi ni cha kwenu nyinyi, mkiboreshe, mkiwezeshe ili kiendelee kuwepo inshallah taala. Somo, vipi hali?
Alhamdulillah, habari za studio?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, tunaendelea kupata afya na siha na majukumu yanakwenda.
Si haba, hilo ndio la kushukuru.
Kipindi cha mwisho tulichofanya, mashaallah sana sana sana.
Kimependwa, si ndo mambo yao yale.
Mambo yenyewe yalikuwa muhimu, lakini kikubwa zaidi kumshirikisha shekhe akawepo pale na uchambuzi wake, mashaallah.
Alhamdulillah, wasije wakasema mbona hamtuambii ili swala kuhusu dini linasemaje. Kwa hiyo sasa hivi kidogo comment za hivyo zitapungua.
Na alhamdulillah tumeona kuna haja vipengele vingine, kwa sababu lengo letu ni kuisaidia jamii. Tunapohisi tunahitaji awepo mwanazuoni hapa, basi awepo, tutafanya hivyo.
Tutafanya hivyo.
Na tukihisi si mwanazuoni tu, awepo labda mtu mzima zaidi wa miaka 80, 90, basi tutamleta hapa. Lakini tunaamini uwepo wangu na Somo bado hamjatuchoka na hamtutuchoka inshallah, kwa sababu tuna package moja nzito 2024 hii, mashallah, tuna vitu vingi sana.
Inshallah. Kabisa vya kujifunza.
Na kwa kuwa sote vijana na bado tunaendelea kupambana, tuombe uhai na uzima, tutaendelea kupika vitu vikwa vizuri.
Inshallah, inshallah.
Miongoni mwa minongono na matatizo kwenye familia siku hizi, tunapenda kuzungumzia familia kwa sababu tunaishi katika jamii,
Ndio.
ni mwanamume wakati mwingine kumtaka mke wake awe sehemu ya kutoa huduma katika nyumba.
Mtihani.
Na sisi wanaume sijua tunataka tuonee huruma zaidi Mimi nalipa ada ya shule, nalipa hiki, nafanya hiki, yeye anafanya kazi, mbona hatoi kitu? Kama kuna kuja kama sijui niseme ni karoho mbaya au yaani pia unatamani maanake akusaidie, lakini we na mwanamke sio wote, lakini hela yao.
Selfish. Ngumu.
Oho, hebu tusaidie katika hili.
Kwani tukija kwenye definition ya ndoa, si wewe ulitoka huko kwenu ukasema mimi yule mtoto namtaka, ukajipiga kifua, ukaenda mpaka kwa baba yake, ukachukua mkono ule, hujapewa mkono kusalimiwa, umepewa mkono pale unakabidhiwa majukumu.
Naam. Mhm.
E bwana, huyu kwao kwa umaskini wetu alikuwa anakula, anavaa, anasoma. Kwa hiyo umesema majukumu unayaweza. Kwa hiyo kabla hujaoa, manake ulikaa ukafikiria kwamba naenda kuchukua mtoto wa watu, kula yake nijue mimi, akiumwa mimi ndo nimpeleke hospitali, kuvaa yake nijue mimi, na nijue wapi namuweka.
Naam. Mm.
Hivi vyote viko chini yangu, ndo kubeba majukumu. Lakini pale ukifungishwa ndoa, neno la mwisho unaloambiwa kwa mujibu wa uwezo wako. Kwa maana yule mwanamke ataolewa na wewe, lakini anakujua una uwezo gani. Madhali wewe umejikubalisha kwamba namuoa huyu na nitamhudumia kwa mujibu wa uwezo wangu. Sasa kutamani kusaidiwa ni tatizo la kisaikolojia, kwa sababu wewe tayari ushasema mimi napata mshahara wangu 500,000 kwa mwezi, naweza kumudu kumvisha, naweza kumudu kumlisha, naweka akiba akiumwa. Ikitokezea umeoa mwanamke ambaye anafanya kazi, sheria inakuruhusu kumkataza, lakini ile kibinadamu tu inakwambia wacha afanye kazi, labda kuna siku atanisaidia. Na asipofanya hivyo, isikutie wewe roho mbaya ukajiona kama ni mkosefu. Kuna some point anakusaidia kivipi? Kama mwanamke atafanya kazi, manake kuna vitu kiwa kwao vinahitajika, badala aje akuombe wewe baadhi, lakini wengine vya kwao atakubebesha wewe, vya kwake atakubebesha wewe. Wengine atasaidia, atafanya mwenyewe kwa mujibu wa pesa yake ambayo ako nayo. Lakini wengine kama kuna vitu anahisi umempa, kama kwa sababu kuna wanaume wengine mashallah, akipokea mshahara, mke wangu hii 200,000 kwa ajili ya shopping wewe mwenyewe, kama huna mafuta, huna spray, huna pedi, huna utaenda kwenda saluni, utajinunulia mwenyewe vitu vyako. Wengine shilingi 10 huioni. Kwani sijanunua mchele? Kwani sijanunua unga? Kwani sijaweka kitoweo? Umeme hamna? Mtu anakuhesabia majukumu, anakusahau kama wewe ili akuone mzuri kila siku, manake pia akutunze. Unajua nakwambia kwani zile ulopewa kwetu zishakwisha? Sasa kama hajakupatia ile pocket money, manake wewe unaifanya kazi, unajihudumia mwenyewe. Umetaka kwenda saluni, kuna vitu yani kama unampunguzia basi, madhali kanipa ruhusa ya kwenda saluni, basi wacha haya nimpunguzie. Ni sawa na mume kumpa mtaji wa biashara mke wake. Ni anamfundisha kwamba ikiwa unahitaji pesa, manake toa humu nilipokuanzishia mimi mtaji, sio kila siku wewe unaniomba mimi. Mie ndo ninavyofahamu mantiki yangu kwamba anapunguza ile nigaie, naomba nipe kila siku. Kwa hiyo anaamua kufungulia biashara, ufanye mwenyewe, ukipata pesa yako utakuwa unajikimu. Ni sawa sawa na huyo aliyeruhusiwa kufanya kazi. Hajamsomesha, lakini dini inamruhusu kumzuia. Hajafanya hivyo. Kwa hiyo kibinadamu tu isikuie vigumu. Lakini mantiki ya kubeba majukumu sasa, hii ndo point yetu ya leo. Mwanamke anabebaje majukumu? Ikitokezea mume kahitaji msaada, kakuomba, kuna mambo mawili: kumsaidia kwa kumfanyia kama ni sadaka yako, au kwa makubaliano kwamba nakukopesha baadaye utanirudishia. Hayo yote yanawezekana, na ndo system ya maisha tangu dunia imeumbwa. Kama mwanamke atafanya mawili, kamkopesha mume au kasaidia kwa sababu ni familia yake. Nyumba zote tulizonazo kuanzia tunakuwa, mama wanatoa support bila ya watoto kujua au bila ya watu wengine kujua. Utajuaje wakiachana? Mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi. Hakuna mtu anajua. Watu wanajua baba ndo ana provide, lakini mama anakuwa undercover. Kwa hiyo kama atafanya basi ni mantiki hizo mbili, na wanaume wanakuwa wanatakiwa kukeep zile ahadi ambazo wameweka. Kuna wanawake wengine wakisema ninakukopesha, basi imekuwa kama kausha damu.
Ukipokea mshahara usipomlipa pesa yake, utaona Juni Julai. Na wengine umemkopesha, yani ile siku ambayo wewe unamlipa pesa yake, ile siku leo nakulipa pesa yako hii hapa ulionikopesha, ile siku ile atahitaji tena pesa kwa kitu ambacho yani hakina hata msingi, akukomoe.
Almradi irudi kwake.
Sasa kuna vitu yani kama vinarudisha nyuma kiasi fulani, na wanaume wengi ndo maana wanajisikia kwa nini hanisaidii, kwa sababu hawapati wanawake ambao wenye moyo wa kujitoa. Kama ana dharura au hajaweza kumudu kile kitu, unaweza kumsaidia hata usimkopeshe. Unaangalia huyu mtu utoaji wake wa huduma ukoje, mgumu au anafanya kwa uwezo wake na kwa wakati. Lile ni la kuliangalia. Lakini jambo jingine, sisi wanawake tunakuwa tuna vitu fulani hivi vya kusema tunashindana. Kitu ana uwezo nacho kukifanya, lakini atataka mwambie mume maksudi, atafuta sababu ya kugombana tu maksudi. Yani upitishe tu ule ujana jike kwamba hichi kitu naweza kukifanya, lakini nitamwambia mume wangu maksudi. Anajua ataniambia hana, lakini ndo nitatafuta sababu ya kugombana naye maksudi. Sasa hivi vitu havina baraka kwenye nyumba, na ndio maana wanaume wengi wanazuia wake zao wasifanye kazi, kwa sababu anahisi wewe hata hiyo kazi yako unafanya mimi nasaidia nini?
Anajijengea yeye ama anaimarisha kwao, hakuna hata msaada kwenye familia.
Basi yes, na kibinadamu wewe unatakiwa umfikirie tu yule mwenzio kibinadamu, manake hatunataki sheria. Kibinadamu tu unaishi na mwenzio, kesho na kesho kutwa kazi kafukuzwa, utakwenda kuomba, lakini utamsaidia. Unajua huyu ni mume wangu, ni baba wa watoto wangu, nitafanya kila linalowezekana kukava. Yani imebadilika hii system sasa hivi, imekuwa bila ya pesa hakuna mapenzi. Wanawake wanataka wanaume wenye pesa, na wanaume wakipatikana wenye pesa hawataki wake zao wajishughulishe, kwa sababu anahisi naweza kuprovide kila kitu, why ufanye kazi? Hawezi kutoa ruhusa. Sasa hiyo inakwenda inakwenda, tunaua, tunadumaza mambo ya kiuchumi, na inapotokezea mume ana provide kila kitu, kafa pap, mwanamke huna kitu, hata kama kaacha mamilioni, lakini huna kitu kwa sababu hujazoea ile kidogo kidogo kumsaidia kwenye majukumu yake. Nadhani hii tujaribu kubadilika, na labda wanaume nao watabadilisha mentality yao kwetu.
Asante. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu umeweza kufaidika na utangulizi murwa huu ambao umetolewa na Somo Mtoto. Tupate mapumziko. Nimemwona Sheikh Hamisi anapita studio namba 2.
Wacha utapata ufuatu wa kisheria.
Naam, tukirudi pia tutakuja kupata dondoo za dini hapa juu ya mwanamke kushurutishwa pesa yake itumike sehemu ya matumizi ya nyumbani ya kila siku. Hii ni Al Fatah TV Online.
Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Mtazamaji, karibu tena sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu. Alhamdulillah, Sheikh Hamis, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Alaykum salaam wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi neema, alhamdulillah.
Mashaallah, ni faraja kwetu tena kujumuika na wewe leo tena katika kipindi cha Hibbul Halal, na tulikuwa tunazungumza hapa mazungumzo ya hapa na pale juu ya huu mtazamo uliopo sasa hivi kwa wanawake ambao wanafanya kazi ima maofisini, ima hospitalini au shughuli za ujasiriamali.
Ahsante. Asante bwana, nashukuru bwana, asante.
Mume anatoa ruhusa akajishughulishe, siku ya siku sasa mwanamume anasema madhali na wewe unafanya kazi, utatoa kijio cha leo au utawalipia watoto skuli, utafanya haya majukumu ya ndani, kwa nini nifanye mimi? Kiutaratibu hasa Sheikh Hamisi, hili likoje kisheria?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Huu unaitwa ubabe ndani ya maisha ya ndoa, Kiswahili chake.
Naam.
Kwa sababu tusifichane, kuna mambo watu waelezane, wanavyosema kwenye Kiswahili kinaga ubaga.
Naam.
Mwongozo wetu sisi katika maisha ya ndoa ni maelekezo yaliyomo kwenye Qur'an Karim na namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotueleza.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na ndani ya maisha matukufu ya ndoa Kila mmoja akapewa dhamana yake
Naam.
Mm.
na kila mmoja akapewa wajibu wake anaostahiki aupate kutoka kwa mwenziwe na haki anazostahiki azitekeleze.
Naam. Mm.
Mm.
Ndoa si taasisi ya kusaidiana wala si taasisi ya kukopeshana.
Mm.
Mm.
Ndoa kuna mmoja ana wajibu mmoja tu, ana wajibu wa hewallah bwana, ana wajibu wa taa, ana wajibu wa usikivu, ana wajibu wa kumsikiliza mume.
Naam.
Huyu ni mke. Na wa pili ana wajibu wa kumhudumia huyu tulomsema wa mwanzo katika kila ambalo kwamba analihitaji. Hii ni jambo ambalo kwamba tukisema neno wajibu, lakini ni jambo ambalo kwamba limefaradhishwa, kama
Naam.
Mm.
ilivyofaradhishwa kufunga, kusali, kwenda Maka na ibada mbalimbali, na hili ni wajibu lililowajibishwa.
Naam.
Kwa hiyo kwanza tuondoshe fikra ya mabavu na mababe ndani ya maisha matukufu ya ndoa. Madamu unafanya kazi, madamu una mshahara wako, madamu unafanya hivi, basi ni lazima. Kwa tukae tukajua hapa, kusema kweli, katika familia hizo watu ambao kwamba wana desturi na mila na kitiba hichi, kwanza warejee katika taratibu za Kiislamu, wafahamu kuwa ndoa, mume ni wajibu wake kuhakikisha, ni wajibu, yani si hisani.
Naam.
Mm.
Si hisani yani. Kuna kitu hisani na kuna kitu wajibu.
Naam.
Hisani unajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini wajibu ni zaidi ya kujipendekeza.
Naam.
Wajibu ni jambo ambalo kwamba limefaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratuhu alayhi, binadamu au mja wangu hajafanya jambo ambalo kwamba ninalipenda mie zaidi alifanye kuliko lile nilomwajibishia. Kwa ni wajibu wa mume kuhakikisha huduma zote za mke anazitekeleza. Hii si hisani, hii lazima tuwekane wazi. Kwa hiyo haina haja ya kumsembulia amekufanyia, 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 kwa sababu si hisani, ni lile ambalo kwamba limewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni haki yake mke kupinga, kukataa, kutokopesha, kutokutumia chochote ndani ya nyumba, kwa sababu aliyehusika mahali tunazungumza sheria, manake anayehusika na matumizi na huduma na gharama zote za ndani ya nyumba ni mtu mmoja tu, ni mume.
Mm, ndio.
Basi
Basi hata kibiriti Sheikh Hamis.
wallahi, achilia mbali kibiriti, Maalim Rashid, haruhusiwi mwanamke chini ya kibiriti. Chini ya kibiriti. Majukumu ya mume manne, naomba tukumbushane sote na wasikilizaji na watazamaji wetu tutayapata.
Naam.
Kuhakikisha kula ya mke, huu ni wajibu.
Mm.
Wajibu ambao kwamba anastahiki mume kutekeleza wajibu, na ni haki ya mke, ni haki yake mke kupewa kula ya asubuhi, kula ya mchana, kula ya usiku, kama ametoka kwenye kabila la milo mitatu yani. Kama katoka kwenye kabila la milo zaidi ya mitatu ni wajibu wake, kwa sababu Uislamu vile vile umeweka taratibu maalum, yani posha yule ambaye kwamba hapo katika wasaa wako.
Mm.
Mm.
Kama umeposha mtu ana milo mitatu, hakikisha unampa milo yake mitatu. Kama umeposha mtu ana milo miwili, unampa milo miwili.
Wallah.
Kama mmoja mmoja, kama zaidi ya hapo, khiari yake tena mtu, kwa sababu Uislamu umeweka ile kuwa manistataa ile, kama hija yani, ukienda hija kwa manistataa, kadri ya uwezo wako.
Mm. Mm.
Na mke vile vile maalim, mke vile vile imekuja mtu awe na uwezo wa kumhudumia yule mke.
Naam.
Ya maashara shababa man istataa minkum alba'ata falyatazawaj, yenyi vijana ambaye kwamba ana uwezo.
Litazawaj.
Hili jambo limefungamana na uwezo. Mimi hali yangu ngumu, kaambiwa oe, haram ya akhi.
Mm.
Madamu hali yake ngumu, haram, wallahi alazim, haram kuoa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man istataa minkum albaa, mwenye uwezo wa huduma za kumhudumia mke, mwenye uwezo wa kwenda Maka, sote twende mali,
Sawa sawa. Mm. Hapana.
Mm.
mwenye uwezo wa kumhudumia mke aoe. Kwa nini umeoa hali ya kuwa huna uwezo? Kwa nini umeongeza wa pili au watatu au wanne hali ya kuwa uwezo huna, umefanya haramu? Kwa hiyo kumhudumia mke, kumshughulikia mke si hisani maalim, wallahi alazim, ni wajibu tuliowajibishwa na Allah Subhanahu wa ta'ala. La kwanza kula, la pili mavazi, la tatu makazi na gharama zote za hospitali. Mambo manne tu.
Sheikh Hamis, hapa kipengele cha pili kidogo, hebu tuokoe wanaume.
Naam. Naam.
Maana Sheikh Hamisi hapo kabla hajauliza somo mtoto, naomba tuokoe,
Na mimi na swali hapo alafu.
Naam.
manake inawezekana mafuhumu watu wasiyafahamu, tukaendelea kuangamia.
Mm.
Sasa umesema swala la mavazi, lakini hapa kwetu visiwani
Naam.
Mm.
kila harusi na nguo yake, kila shughuli na nguo yake.
Mm.
Naam.
Sheikh Hamisi twaumia.
Naam. Naam. Na Uislamu ulipokuwa unazungumza malazi au makazi, unazungumza mavazi, unazungumza na gharama zote za hospitali, ni zile zinazoitwa asasiyat, maanake zile za msingi
Naam.
Mm. Huduma za lazima.
na sio zile za lazima.
Mm.
Zile za lazima ndizo ambazo kwamba zimewajibishwa, ama zile za urembo, zile za ziada, zile
Naam. Saluni kila wiki.
za saluni, zile za ziada ambazo kwamba hazidhurishi wala hazina maslaha makubwa, zile hazidhurishi kama mtu akiwa hajazichangia wala si wajibu.
Naam. Mm.
Wajibu ni kuhakikisha anapata kula, anapata kukaa, anapata mavazi ya lazima ya kuvaa yule mwanamke. So maana yake akienda shughulini baibui ndo hilo hilo, akienda mazikoni baibui ndo hilo hilo, akienda kwenye baibui ndo hilo. Bila shaka anaonekana huyu mume Mwenyezi Mungu amuhifadhi, bali si siri yani, ni dhahiri yani.
Naam. Naam.
Labda kama kina mama atakuwa hawajui khiari yao, lakini ndo tunawapa na hakuna kuokoana shekhe, ndo mambo ya dini.
Mm.
Umeshajitia kitanzi.
Manake kipengele hiki cha mavazi
Naam. Naam.
Ana harusi 6 kwa wiki.
nilikwambia sisi watu wa pwani sisi.
Naam.
Sisi watu wa pwani kila shughuli ina sara yake.
Ina sare yake. Naam.
Na maisha yenyewe unayaona haya.
Naam, naam, naam. Kwa tunarejea kule kule Mwalimu Rashid, ni yale mavazi ya lazima. Lakini mwanamume kama atakuwa bakhili, inajuzu mwanamke kuchukua mali ya mumewe pasina mume kujua.
Na ubakhili huo wa kiasi gani?
Inajuzu kuiba yani.
Naam.
Inajuzu kuiba.
Naam.
Wataitumia hiyo against
Lakini sasa hii kuiba lazima uitumie kama ilivyoelekezwa na Uislamu, yani usije wakaiba tena mpaka wameiba mpaka tena
Naam.
za watu.
wakaziweka mfukoni, wakaziweka mfukoni mpaka zikawa zinawaanguka tena. Manake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kushtakiwa na mama mmoja anaitwa Hindu bintu Utba.
Sawa. Naam.
Huyu mama sahaba huyu alikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu habari ya mumewe.
Sawa sawa.
Mumewe anaitwa Aba Sufyan. Aba Sufyan mashallah, na hakuwa mnyonge yani, alikuwa ni mtu na kitu chake, bali alikuwa ni mfalme katika mji mtukufu wa Makka.
Naam. Mm.
Anasema, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, huyu mume wangu bwana ni mtu bakhili sana, mtu mchoyo, bakhili kidogo, yani kunyoosha mkono ni mtihani.
Mm. Mm.
La ya'tini min malihi ma yakfini ana wa waladi, haniachii matumizi stahiki mimi na wanangu, illa ma akhadhtuhu min malihi min ghairi ilmihi, isipokuwa nikichukua zile pesa zake au ile mali yake basi na mwenyewe kujua.
Mm.
Je, sina kosa lolote? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa vile kamjua huyu mama hali yake na anamjua yule mume kuwa alikuwa ni mtu bakhili, akamwambia iba,
Mm.
lakini uhakikishe unafanya vitu kwa uadilifu. Unachukua matumizi ya ndani ya nyumba kwa lengo la madhumuni la kukidhi haja, si ziada. Na hapa panasimama uchamungu maalim.
Naam.
Si kila mwanamke anaweza akatumia njia hii.
Kweli.
Wachache sana ndo wanaweza kutumia kuwa mimi nimeachiwa ndani ya nyumba na kula mathalan, au ndani ya nyumba natumia mathalan umeme wa shilingi 50,000 au umeme wa zaidi ya hapo au chini ya hapo, lakini mume wangu kaniachia umeme wa shilingi 5,000 na matumizi yangu ya siku nzima ni 7,000.
Mm.
Kwa naruhusiwa mimi kuchukua katika 5,000 nikaongeza katika pochi lake 2,000 nikatia umeme wa 7,000. Ziada itokozidi zaidi ya 7,000, maana mimi nimeenda kinyume na taratibu ya kisheria.
Mm.
Ndio.
Kwa natakiwa mwanamke hapa achunge Uislamu, achunge imani, achunge dini, na rejea tena kule kule mwanzo nilikotoka. Ndoa si taasisi ya kusaidiana. Ndoa ni taasisi ya kila mmoja kaamua kubeba majukumu, kwa sababu sio wajibu kuoa.
Majukumu yake
So mulitaka kutia kitu hapo?
ni sunna. Yes, mi na swali. Unajua Sheikh alisema kwamba kila mmoja aoe kwa kile ambacho anakimudu.
Naam.
Kama umeoa familia ambayo inakula milioni 3, je, mtu ameoa kwenye hiyo familia ambayo anamudu, katikati ya safari ya ndoa akapata mtihani, pengine hana kazi au hivi, sheria inamtakaje mume wa aina hii?
Unajua, tunarejea kule kule katika swala zima la wajibu wa mume kumhudumikia mke.
Mke.
Safari yake imekuwa fupi kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Uislamu haumuwajibishi wajibu, yani ulazima yule mwanamke kufanya subra, isipokuwa unamnasihi afanye nini?
Subra.
Subira ndani ya maisha yale. Yani si wajibu, yani tukisema kitu wajibu maana ni jambo ambalo kwamba limelazimishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah.
Mm.
Kwa hatuwezi kumlazimisha mtu jambo ambalo kwamba hajalazimishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah.
Na kubwa anatakiwa mwanamke afanye subra, afanye uvumilivu, aishi naye yule mwanamume kwa uvumilivu.
Mm.
Na kama atatoa chake mfukoni yule mwanamke, atayatoa ya mfukoni kwa sababu zile zile, ima anachangia ndani ya nyumba na hii inaingia katika mizani ya mambo yake mema, lakini si wajibu. Au anaandika kwenye buku na kalamu na karatasi, mkopo huu anaukopesha.
So inajuzu, okay. Na mume anawajibika kulipa hilo deni once akikaa sawa tu.
Ehe, naam.
Je, ikitokezea akafa?
Na ndio maana tumetakiwa mambo yetu sisi tuyaandike kwa maandishi, na akina mama kusema kweli katika mlango huu wanajisahau, wanaona pengine kwenye kuandikiana kama ni kama si mwaminifu, lakini Qur'an al-Karim imetupa maelekezo hayo, tuandikiane kila ambacho kwamba tumekitoa tutaandikiana, kwa sababu kuna uhai
Mm.
Na umauti.
na umauti. Kama akifa, la mwanzo linalotakiwa alifanywe ni madeni. Kwa hiyo ataulizwa pale mke, na ndio maana siku zote, ndio maana mimi siku zote mimi katika mirathi
Watu watakuonaje? Unadai maiti kizuka.
Naam.
ninaposhiriki katika ugawaji wa mirathi, la mwanzo unauliza madeni. Watu wanakaa kimya.
Madeni.
Mimi namfuata mke namuuliza, mama wewe hudai?
Okay.
Yule mwanamke, watu wengi wanaporithisha wanajisahau kumuuliza yule mke, mama wewe
Mm.
Ndio.
hudai? Ah, mimi sidai. Mahari yako alikumalizia huyu, huna mchango uliochangia ndani tena, ili bati nilileta mie na lile friji langu.
Hapo sasa.
Kwa hiyo itabakisha sasa ushahidi wa haya unasema upo.
Mm.
Sasa kama ushahidi hamna, inakuwa ni mtihani kusema kweli.
Mm. Mm.
Sasa nimepata fatwa ya kita.
Naam.
Miongoni mwa malalamiko ambayo tumekuwa tunayapata ni kwa wale ndugu zetu ambao wanaishi ughaibuni na wenzetu kule wana sheria tofauti na huku kwetu. Mtu amemuoa mtoto hapa, binti kamuoa hapa Zanzibar, ameenda naye pengine Marekani au ameenda naye Uingereza. Wenzetu kule wana mifumo, watoto wanalipwa na akina mama ambao hawajapata kazi pia rasmi wanalipwa.
Wanalipwa.
Sasa maisha ni magumu. Sasa mume anapambana, anafanya kazi, akitoka kampuni hii saa 6 anaenda mji mwingine, anafanya, lakini maisha ya kazi. Lakini sasa ile pesa ambayo inaingia kwenye akaunti kwa ajili ya mwanamke na watoto, ile pesa Sheikh Hamisi anakula mwanamke peke yake, anajenga kwao, anajiimarisha, pamoja na pirika za hapa na pale za kutafuta maisha. Mume ile pesa ya watoto na ya ule mke haimsaidii wala haioni.
Naam.
Hili likoje Sheikh Hamisi?
Maalim Rashid, tunarudi tena pale pale kwenye taratibu ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya au si bahati nzuri, ingelikuwa ni sheria iliyotungwa na baraza
Naam.
Ningeweza kubadilika.
tungeweza kufanya mabadilisho, lakini sasa jambo la Mwenyezi
Allah alitujua sisi.
Naam.
Mungu Maalim bwana halibadiliki.
Naam.
Mwanamke mali yake, pesa yake, kitu chake ni haki yake kuitumia atakavyo. Akiamua mwenyewe ataichukua kanunue dhahabu avae tu, akiamua ataituma Afrika watu wake watumie tu, na si wajibu kuchangia hata ile Panadol ya mwanawe.
Maana ndo kubwa.
Wallahi ile Panadol haifai. Na kama ataichangia Panadol, anao haki ya kumwambia mume wangu, mwanao alikuwa akiumwa, mmenunua Panadol ya shilingi pesa kadhaa, kwa hiyo nipe basi mpaka hilo nikupe.
500.
Kwa yule mwanamume anayejua dini ataona hii ni haki na huu ndio Uislamu. Asiyojua dini anasema wewe si mwanamke wewe, hunifai wewe, sote mwanetu huyu.
Si mwanao kwani we?
Iko wapi ihsani katika hili? Iko wapi huruma katika hili?
Na
Somo katika hili, mapenzi yako wapi baina ya watu wao?
Yanapungua na ndo inapelekea mpaka kumbe hata Panadol nilipe, okay, kaa nyumbani, sina haja ya kuacha ufanye kazi. Ndo linalokuja hilo baadaye. Lakini mi nasema dini ipo, sheria zipo, lakini sisi wanawake kidogo tuwe na huruma. Mi nitawatetea kidogo wanaume hapo kwa sababu najua, hebu picha hii, mwanamume ana majukumu ya mke, halafu huku inatokezea labda baba yake amekufa, anabakia mama yake ambaye ni kizuka amhudumie. Kwa hiyo pengine ana ndugu zake, kwa hiyo anakuwa na majukumu mengi ambayo yanamkabili. Hana sehemu ya kuomba msaada. Pa kuomba msaada ni kwa mke wake. Tukisema kwani wewe hujui dini? Kwani wewe hujui majukumu yako? Kidogo unampusha aone na yeye kwamba ana mtu ambaye kesho na kesho kutwa anaweza kumtizama. Si tunaangalia ukipenda boga upende na ua lake.
Mfano wake uko vipi? Na ugeuza sasa, unakuja unaniambia tumeitwa nyumbani mchango wa harusi tuchangie 100,000 moja. Kwa hiyo mume wangu nataka 100,000. Hainihusu.
Kabisa. Kabisa.
unajua niseme kitu kingine.
Naam, Sheikh Hamisi. Naam.
Kwenye Qurani imekuja aya hii, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah, watulizane.
Naam.
Imekuja katika lugha waliyastafif, watulie, wasubiri, wangojee.
Mm. Naam.
Kila ambaye kwamba hana uwezo wa huduma ya kumhudumia mke mpaka siku ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia. Kwa hiyo ndoa si kubahatisha, na mtu akiamua kuingia katika dhamana ya ndoa, basi ajue kaingia katika dhamana iliyokuwa kubwa
Mm.
Kubwa.
sana. Na ndio maana kwa ukubwa ile dhamana na kwa uzito wa ile dhamana na kwa thawabu anazozipata mume, ndiyo maana katakiwa mume asikilizwe, atiiwe,
Kwa sababu ya uzito majukumu anayoyabeba.
kwa sababu ya uzito wa yale majukumu anoyabeba. Sasa mahaba na mapenzi yanapatikana ndani ya ndoa atakapokuwa mume ni mtoa huduma.
Lakini itakapokuwa mume kidogo utoaji wake huduma ni mdogo, mahaba yatapungua.
Kwa hiyo unampa ruhusa huyu mwanamke kuwa asimtii mume ambaye hahudumii familia.
Na tukija kwenye katika ile aya ile, kama tutaizingatia, arrijalu qawwamuna ala nisa, kina baba ndio viongozi wa kina mama.
Ala nisa. Viongozi wetu.
Endelea mbele, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin.
Mm.
Sisi tumekuwa ni wasimamizi na viongozi kwa wake zetu na kina mama, tumekuwa sisi ni wasimamizi wao kwa mambo mawili.
Naam.
Bas, jambo la mwanzo kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala ndo katoa hukumu hiyo.
Naam.
Kwa hiyo la mwanzo ni maanake ni jambo moja kwa moja, ni ilahi, hukumu ni ilahi, ni hukumu
No justification hapo.
Naam.
iliyotoka juu mbinguni. Kwa Allah amechagua na ameteua sisi tuwe viongozi, hukumu ya mbinguni.
Mm.
Hukumu ya duniani, wa bima anfaqu min amwalihim, duniani kwa sababu wanaume wao wanatumia kwa ajili ya wake zao.
Yes.
Sasa huyu hukumu ya duniani hana. Kwa hiyo ndio maana wanawazuoni wakasema vipi, ikiwa mume hana uwezo wa masurufu ya kumhudumia mke, mwanamume huyu ataweza kufunguliwa mashtaka ya kudaiwa talaka. Na usije ukaomba kufunguliwa mashtaka ya talaka ikaja kesi hana huduma, ushaenda na maji, kwa sababu hii sababu haina salia, haina salia.
Okay.
Kwa nini Mwalimu Rashid
Mtume
Mm. Naam.
tumesema haya? Ili wanaoingia kwenye ndoa wajue wameingia kwenye kizungumkuti kikubwa, wajikubalishe kwa zuri na kwa baya, wala wasibughudhi wake, wasiwabughudhi kwa mbona wewe huchangii, mbona wewe hutoi, mbona wewe huwezi kufanya.
wasijue aya mathna na thulatha.
Si wajibu wake yeye, wajibu wake ni mmoja tu, he wallah bwana.
Mm. Sawa, tuzungumzie deni hili ambalo wanawake wengi hawalidai, lakini dini inazungumzaje kuhusu deni hili,
Na
La mahari.
deni la mahari?
ikiwa mwenye deni kaamua kunyamaza kimya, basi anyamaze kimya.
Akidai
Akiamua kunyamaza kimya ndo anyamaze kimya, asisikitike, asilalamike, asinungunike, lakini kudai ni haki yake. Kudai ni haki yake, kwa mume wangu mie nilimkopesha au nilimpa, kwa nahitaji nilipwe. Kwa ni wajibu wa watu wa upande wa pili ambao watu wa jamaa za marehemu kukubali na kuridhia na lile ambalo kwamba litasemwa, ikiwa ushahidi utapatikana. Maana anaweza wakaja wengine wakasema nimempa, kumbe hakuna lolote. Kwa hiyo deni lile ni deni la wajibu kulipwa kabla hata ugawaji wa mirathi.
kwa mali.
Kwa mfano unaweza watu wakanunua, kuna gari imeingia, wameiagiza, imekuja bandarini, mume kailipia pesa zote, lakini kuitoa bandarini pesa hana, akaenda kuitoa mke. Kwa mume akifa, watu sio kujua hii gari ina haki ya mume tu peke yake, huyu mke naye ana pesa yake humu ndani, lakini swali litabakisha, ushahidi upo wapi? Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa kina mama kuhakikisha wanachokichangia ndani ya nyumba, kama ni sadaka kiwe sadaka, na kama deni tuandikiane. Huu si kufuru, huu ndo Uislamu, tuandikiane, kwa sababu Qur'an nasema lirijali nasibu mimma iktasabu, kina baba wana haki ya kuchuma na kukitumia walichokichuma, walinisai nasibu mimma iktasabna, na kina mama wana haki ya kuchuma na kukitumia walichokichuma.
Mm.
Nakupa story nyingine.
Naam.
Yule mwanamke karithi mirathi shilingi milioni 50 kwa marehemu mama yake, kaja nalo polo la pesa mpaka ndani ya nyumba, haimhusu mume hata senti hii, hata senti hii,
Naam.
Moja.
hata senti moja. Akiamua mwenyewe atafanya shopping, atafanya nini, atafanya nini. Tena unajua tena kina mama hapa kidogo wameghafilika, hizo pesa nizilipe mie mumeo, nizifanyie biashara, zitie benki.
Tujenge.
Tena ndo mitihani inapotokezea.
Nachopenda kusisitiza hapa, dini haiendi kwa rai, ndicho ambacho tunakiona hapa.
Na sawa sawa.
Lakini somo, si unajua mambo yetu yale. Ukiwa uko vizuri, ukimkamata vizuri, usimkopekope, hela atakupatia wewe, utakwenda kutumia na mambo atakwenda shwari. Sheikh Hamis, nakushukuru sana.
Kabisa kabisa.
Asante, asante.
Basi mtazamaji, hatuna la ziada, tukushukuru sana, na hii ni HIBBUL HALAL ya AlFatah TV Online. Huwezi kuipata popote ila AlFatah TV Online. Endelea kuwa nasi na endelea kustafidi. Tuko naye Somo Mtoto binti Ali, lakini pia Sheikh Hamis Shabani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online.
Dira ya Umma.